Kwanza tutambue tunakabidhiana msalaba. Mambo ya kuzingatia: hauruhusiwi kupiga picha. Mpiga picha ni mmoja tu, ndio huyu mnayemuona, kwa sababu anarusha kwenye mtandao, kwa hiyo isionekane tulikuwa tunashindana kuchukua tukio. Kwa hiyo isionekane simu wala kitu kingine chochote kile. Baada ya hapo, mtaomba tutasikiliza kwa makini nini kinaendelea. Msalaba ndio huo, kuna namna ya mapokezi, tutaelekezana vitu tutakavyowakabidhi vilivyotoka parokia ya Nundu vinatakiwa viendelee mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo wale walioandaliwa kupokea msalaba huu ambao watakuwa kama hao waliopiga magoti wawe upande fulani kwa ajili ya kuangalia makini nini kila kitu kinaendelea. Naomba waonesha namna ya kufungua, namna ya kutoa msalaba, vitu vilivyopo ndani. Kwa hiyo tutaendelea kutangaziana hadi linavyoendelea. Kila tukio watalofanya lazima wapige ishara ya msalaba. Kwa hiyo sasa wataanza kufungua msalaba wetu, hicho kitambaa chekundu. Karibuni kwa zoezi hilo, alafu wengine tutakuwa tunatazama. Watafunua kitambaa chekundu. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Watafanya zoezi la mpaka kuuweka msalaba pale, ila kabla hajaweka, naomba tunapokabidhi kuna vitu ambavyo vinatembea na msalaba. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza ni mkeka, naomba tuuoneshe. Kwa hiyo hapo vilivyotangulia chini sio vinavyosafiri pamoja na msalaba, bali ni mkeka huo umeanza toka safari ya kwanza mpaka hiyo. Cha pili ni zulia au kitambaa, tuangalie kwa makini. Watatoa msalaba, namna ya kushika, namna kuchukua, tuangalie kwa makini. Vile vibanio vitatu nilivyosema nilikuwa nimeviweka hapo mwanzoni ili kwa ajili ya msalaba usipendekeze wala kuanguka. Nimetembea jimbo zima nikiwe kama hivi. Basi unakaa kwa mtindo huo hapo, hautikisiki. Kisha hapo inafuata hatua ya pili, kuweka kibanio kingine pale juu ambapo msalaba utawekwa. Basi kile kitambaa basi ikishakuwa namna hiyo, unapokuwa unaabudu hawa wanaoonekana hapa hawawi mbali, wanakuwa hapo pamoja, anashikilia msalaba kwa nyuma hivi, alafu mmoja anaanza kupiga goti kwenye hilo zulia nililosema. Zulia sehemu ya kwanza atapiga goti, atanyanyuka. Naomba tufanye mfano. Sehemu ya pili, hatua ya pili atapiga goti, atanyanyuka. Sehemu ya tatu ni karibu na msalaba, ambapo baada ya kupiga goti atasimama na kuabudu. Naomba tutazame hiyo hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, anakuwa karibu na msalaba. Kwa wakubwa tutaabudu msalaba ukiwa hivyo umewekwa hivi. Kwa watoto tutauchomoa, Utawekwa kwenye stendi ya chini kabisa. Ukifika hapo anatanguliza mkono, mkono wa kwanza uonekane. Haya, mkono huo hapo, unafuata huo hapo, kisha hapo unainama kwa ajili ya wajibu. Sio namna nyingine, au kupeleka mdomo wako pale pale na kama mikono, alafu kisha hapo kichwa chako kitakuwa hapo. Baada ya hapo unaruhusiwa kuabudu. Naomba tena wavalisha watatu waone namna ya kuvalisha. Mkono unanyoshwa, ulionyoka anapitishia huko kwa ibada. Hata kama atakuwa nzi anakufukuzia usoni, uruhusiwi. Na anayevalisha pia lazima awe na ibada, asitembee ovyo ovyo wala kutabasamu. Kurusha mikono, mtapiga magoti kwa ajili ya msalaba. Ishara ya msalaba. Tengeneza kama umbo la pembe tatu.
Nimeanza kuzeeka mapema. Yaani.
Ni mzito. Hamjapiga ishara ya msalaba pale mlipotoka.
Ibidi hapo ulipochukua tupige ishara.
Mlipochukua
Tutakapoenda kueleza au kufundisha, pia kuhimiza uongofu wa mioyo kupitia sakramenti na mafundisho. Hayo ni mambo yatakayopatikana muda wa semina au maelezo yatakayokuwa yameandaliwa. Pia kutunza na kuheshimu na kuandaa msalaba kuandalia msalaba mazingira bora na salama hadi utakapopokelewa, utakapoendeleza hija hapo
mpaka arudishe hicho
tuache kwanza andika jina lake, padre paroko anayekabidhiwa na yeye pia. Baada ya hapo zitafuata sahihi. Ataanza padre anayekabidhi, ataandika jina sahihi na tarehe kuonesha yeye kazi ya kutembeza msalaba katika parokia yake ameimaliza. Na paroko anayepokea atakiri na kukubali. Muombe mwenyekiti wa halmashauri ya walei.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tumekutana hapa ili kukabidhiana msalaba wa Jubilei ambao ni chombo alichotumia Bwana wetu Yesu Kristo kutukomboa. Tunafanya tendo hili la ibada ya kuheshimu msalaba ili Mungu azidi kutujalia neema na baraka ambazo Kristo alitustahilia kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Tunawakabidhi msalaba huu ili muupokee kama kumpokea Kristo mwenyewe katika mwaka huu wa jubilei yake. Wakati wote utakapokuwa parokiani kwenu, utunzwe na kuheshimiwa kama chombo kitakatifu kilicholeta wokovu. Ishara ya msalaba huu iwaletee wingi wa neema za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu Yesu Kristo amemtolea Mungu Baba maisha yake msalabani ili ampatanishe na wanadamu. Ee Baba wa huruma, uyasikie maombi yetu, tutaitikia twakuomba utubariki.
Twakuomba utubariki.
Msalaba utukumbushe mapendo makubwa ya Kristo. Msalaba ututie shukrani mioyoni mwetu.
Msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao. Msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari, e Bwana.
Twakuomba utubariki.
Tutumie ishara ya msalaba kwa kuwafukuza pepo wabaya na washawishi, e Bwana.
Twakuomba utubariki.
Tufanye ishara ya msalaba kuwabariki watoto na wapenzi wetu. Tufanye ishara ya msalaba maishani na kifoni, e Bwana.
Twakuomba utubariki.
Umeweka msalaba uwe ishara ya ukombozi wetu na alama ya mapendo yako. Twakuomba utupe neema ya kuchukua msalaba wetu pamoja na mkombozi kwa mapendo makubwa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu ni mwema Naomba tushangilie makabidhiano hayo.
Kila wakati.
Paroko wa parokia teule amekubali na tuna imani ataendeleza kile kilichotoka. Huu msalaba unakabidhiwa kwenu ninyi. Kazi yenu kubwa ni kuhakikisha wanapoabudu watu mpo pale, wanapopatwa na changamoto kazi yenu kuwasaidia. Andaeni sehemu nzuri ambapo mtaenda kuwaweka, basi itakuwepo maji ya baraka pia hapo, watu wataendelea kutumia maji ya baraka na kuabudu msalaba. Kwa hiyo kazi yetu sisi kuwasaidia wale watakaokuja kuabudu wakipata changamoto, lakini pia kulinda na kutunza msalaba uwe katika hali hii ambayo tumewakabidhi. Maneno hayo basi, gari liloandaliwa.